Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Karima Story naye bwana kaamua kuingilia kati pia hii issue ya Uchebe na Petman kuonekana wanarushiana maneno kisa Esma.
Okay. Okay.
Wanaume wawili kuonekana wanashambuliana kisa Esma bwana.
Kisa Esma.
Sasa watu wanadai kwamba bwana Uchebe sasa hivi ndo yuko pale anamchukua mdada.
Amejishikisha pale, ametulia.
Ameshajichukulia jiko, yuko pale japokuwa
Bado si hajaoa bana. Jiko ni kuoa. Umevuta jiko, umeoa manake, hajaoa.
kwa manake huyo, kwa huyu manake
Labda ni mpenzi wake.
wa chini kwa chini.
Usije ukasema amevuta jiko. Kwa hiyo ni Kiswahili kabisa. Na hao ya kuvuta jiko manake ni kuoa. Sasa ukimwambia mtu hivyo ameshavuta jiko, Mswahili anasema kama kumbe umeshaoana. Kwa hiyo utakuwa umeongopea watu.
Sasa bwana, tumeona hapa gumzo la kurushiana maneno ambalo limetokea. Uchebe ndo aliyeanza kumrushia Petman kwamba bwana, huku kwetu umeme upo, huko kwenu vipi?
Okay. Hali ikoje?
Wakati huo tunafahamu kabisa kwamba bwana, kwenye sherehe ambayo Petman alikuwa nayo siku ya tarehe 11, siku ya juzi hapo, umeme ulikatika. Sasa Uchebe akawa amepiga dongo kwamba huku kwetu umeme upo, huku kwenu vipi?
Vipi kwa kwenu? Hali ikoje?
Umeona bwana, hali ikoje? Sasa Petman akaja akamjibu Uchebe kwa kumwambia kwamba raha ya mwanaume ni kumpa mwanamke pesa.
Laya mwanamke apewe pesa.
Raha ya mwanamke apewe pesa na mwanaume wake, na sio mwanaume kushikashika kamera na kukunja kunja vitenge.
Yep. Ndio ikawa ndo kazi.
Kwa manake yeye Petman anaamini kwamba Uchebe pale kwa Esma ni anakunja kunja vitenge na kushikashika kamera
Kwa sababu hana cha kumpa yule mwanamke.
kwa sababu hana cha kumpa. Kwa hiyo Petman manake anaamini kwamba hawa watu ni wapenzi, lakini Uchebe hana pesa ya kumpa mwanamke wake.
Yep. Lakini Uchebe ana gereji kubwa sana mjini na ni fundi wa magari ambayo anawatengenezea mastaa. Kwa hiyo anaposema hivyo inaonekana hajamjua vizuri pesa zake alizonazo. Labda gereji hailipi, lakini naamini kabisa mwamba ana jina na pesa anapata.
Karima Story akaja akasema kwamba new couple in town wamerushiana madongo. Anasema nani mwingine amegundua hilo? Alafu hiyo ni Karima Story sasa. Alafu Uchebe anashinda sana ofisini kwa Esma kuliko ni.
Nini kinachoendelea?
Anashinda sana ofisini kwa Esma kuliko hata gereji kwake kweli.
Kipi kinachoendelea?
Kipi kinachoendelea?
New couple in town.
Lakini sasa mle sema kwenye ofisi ya Esma wamo wengi muda wote.
Ya, kuna kipindi wanakuwepo wengi na kuna kipindi, ndio maana kuna kipindi fulani walikuwa wanahamisha duka, Esma alihama alipokuwa mwanzoni akahamisha, akapata frame nyingine akahamisha vitu. Walikuwepo wote pale wanamsaidia kuhamisha. Na akasema kwamba nashukuru sana kina Koshamte, kina Uchebe kuweza kuja kunisaidia kwenye kuhamisha vitu nini. Na kipindi cha mwezi Ramadhani huwa tunaona wanaenda kujumuika pale, wanapata futari, vitu kama vile, wanabadilishana mawazo, stories zinakuwa nyingi. Sasa Steve anaona kwamba anashinda sana huyu mwamba kuliko gereji. Kina Karima Story wameshamuona za chini chini, Uchebe haendi gereji ila anashinda kwa Esma. Kulikoni? Kuna nini kinachoendelea? Watu wanataka kujua.
Huyu hapa anasema kwamba nikifa nitakosa mambo mengi sana. Anasema pendo mimi du, Asia wangu anizikwe na simu yangu tafadhali. Anamwambia mtoto wake kwamba
Siku mauti yakimkuta.
anasema kwamba kumbe ni sio Asia, usia wangu nizikwe na simu yangu tafadhali.
Tutafanya hivyo kwa sababu wanasema neno la marehemu inabidi litekelezwe. Na sisi tutafanya hivyo na simu yako tutaenda nayo, lakini amini nakwambia maneno haya, wala hautokuwa na muda tena wa kuperuzi hayo mambo. Hutokuwa na muda huo kwa sababu hukujui uendako, hukujui kukoje.
Kwa sasa kwamba rafsa hii, yani usiku ndo umbea unachacha kweli kweli, yani ule wa moto moto. Anasema uko zako kaburini umejilalia zako, huoni, usikii, uongei. Jamani, roho inaniuma sana. Nani anashakafika huko? Yani hilo ni fumbo
Ila watu wanakuwa wanaita mzaa, wanakuwa na waza kwamba Kwamba mimi siku nikifa naacha umbea, wakati umbea ni moja ya vitu ambavyo vinakatazwa katika maandiko matakatifu.
kwenye kifo. Umbea
Wambea wote
moto wao ni wa kipekee.
manake watu ambao wanasengenya, wasengenyaji, kwa sababu kusengenya ndio ule ule umbea, kwa maana unaenda kumteta mwenzako. Wasengenyaji na waongo. Maandiko yanasisitiza wasengenyaji na waongo, wachochezi, wafitinishaji, wale kupeleka, unampelekea mwenzako hivi ili aweze kuchukia. Adhabu yao ni hatari. Ni sawa na watu ambao wanafanya mauaji, ni sawa na mtu. Kwa maana yake usifurahie umbea. Usifurahie umbea sana. Wewe anasema kwamba naumia sana kuacha umbea. Sio utakuja utapigwa moto wewe.
Huyo anasema kwamba umenitia moyo darling, anasema let's work hard na uaminifu mkubwa tutafika tu.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba afadhali sipo peke yangu, ninayejua haya.
Kwa watu ni wengi sana bwana wanakuwaga na waza. Okay.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi najua hawa wanakulana tu tangu muda.
Anajua kitambo sana. Mimi mwenyewe nilikuwa naziona toka zamani, lakini nilikuwa nachukulia kwamba ni utani, lakini sasa tunapoanza kuona sasa hivi hatuwezi kuja kuona kitu kikubwa sana baadaye. Tukaja kuona, lakini unaona sometimes kama vile utani hivi kama nini. Kwa mfano juzi hapa Esma ameposti anasema kwamba wale walioposti watu wale washikaji wa movie wale, akasema kwamba huyu jamaa angekuwa Tanzania ningekuwa hata mke wa nne, ningekuwa tayari kuolewa mke wa nne. Na akaja kusema Uchebe akaja kumwambia kwamba njoo kwangu uwe mke wa pili. Wakasema akamwambia wewe huyo. Sasa unaona sasa ni kama ni utani fulani hivi kama mtu kaka na dada, utani hapa na pale, lakini hatujui kiundani zaidi, huenda wanaweza kawa wana date, hatujui zaidi.
Kwa sasa kwamba mwacheni Uchebe wa watu jamani, ana nyota ya kupendwa na wadada, sijui ana nini cha ziada huyu jamaa.
Nenda tu nawe kampende ndio utajua cha ziada ni kipi.
Kwa sasa kwamba mwanaume kama una hela inabidi ujue mapenzi na kuahidi utapendwa tu. Huyu anatoa mbinu ya mjini.
Kwamba mwanaume ukiwa una pesa jitahidi kidogo uwe fundi kwenye masuala fulani, masuala nyeti sensitive.
Jua mapenzi.
Utapendwa tu.
Kwa sasa kwamba kama ukijua mpenzi wako kwamba kama ukijua mpenzi huna hela, we bado unaonekana lofa tu. Kwamba kama ukijua, okay, alikuwa amesha kama ukijua mapenzi lakini bado huna hela.
Unaonekana tu lofa.
Yeah.
Kwanza una hata la mapenzi waga haipo. Huna pesa ndani, alafu enjoy eti mapenzi? Hapana. Hakuna la.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hawana jipya Carry Mastory, mbona hawa wanakulana toka long time. Kwa sasa kwamba we tukana tu sasa Carry Mastory amekosea kuandika kugundua, yeye kaandika neno lake kule ambalo analijua yeye.
Nalijua mwenyewe.
Kwa sasa kwamba alafu ukiwa Uchebe bwana lazima kwamba alafu ukiwa na Uchebe lazima akupeleke gym. Ndio maana Esma siku hizi bwana kaanza mazoezi.
Na Uchebe trainer.
Na kisha mazoezi vifaa kwamba vinafuata vichapo sasa.
Kama zimeshakomana wewe, usimeenda gym sana. Sasa tupambane kikubwa zaidi.